Cha ngapi hicho?
Cha tatu.
Cha tatu. Nimefika Rehobothi.
Amina.
Nimefika Rehobothi. Cha kwanza Baba, kisima cha pili Cha tatu Roho Mtakatifu ametawala.
Mwana. Roho Amina.
Akasema yatosha. Hapa hakuna kupita, hakuna kutoka, hakuna kusogelea.
Ndio. Amina.
Ukisogea utakufa.
Amina.
Hakuna kulogwa, hakuna kupinga.
Ndio.
Utasonga.
Ndio.
Hapo ndipo Mungu alipokuandalia ili uweze kuona uzao wake.
Amina. Amina.
Biashara inakuwa, watoto wanainuliwa ya kuendelea mbele.
Ndio. Amina. Ndio.
Mungu akupe nafasi ya kupenya.
Amina.
Mungu akupe nafasi hata ofisini kwako.
Ndio. Amina. Ndio.
Haleluya. Amina. Nasi
Tutazidi katika nchi.
Nikaamua kuacha. Mchungaji wewe, mpaka leo umefanya biashara ngapi? Mama baba akasema alikuwa anapiga injili ndio mjibu hivyo hivyo. Hata idadi ya juu. Pombe ilishindikana. Anasema hapa napo, hapa napo. Lakini kwenye kusudi la Bwana akasema nimefika. Mungu ametufikisha na sisi tutapanuka, tutakuwa na amani, tutahubiri Injili.
Ndio. Amina. Ndio.
Hata leo pokea kuinuliwa, pokea maradufu zaidi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hebu kasome tena. Naanza kupanuka, nasonga mbele kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kila kizuizi kilicho mbele yangu, pisha leo, pisha mbele yangu kwa jina la Yesu.
Kila kizuizi kilicho mbele adui zangu, pisha leo, pisha mbele kwa jina la Yesu.
Napanua mipaka, biashara yangu ikaongezeke, uzao wangu ukaongezeke kwa jina Achilia hiyo neema.
Napanua mipaka, biashara yangu iongezeke, uzao wangu uendelee vizuri kwa jina la Yesu.
Hodari na moyo mkuu, wacha kuogopa. Kwa nini siogope?
Msiogope wala msifadhaike, kwa sababu
Wala usifadhaike. Kama baba yako mlevi na anakutukanaga sana, kama mume wako anakuja mpaka anakutukana, unaogopa? Wote na waganga wote, nilikuwa nawaambia hivi, tupa huko.
Amina.
naye.
Wanasababisha kukuroga. Watu wako nyuma yako wanaleta mateso, hao.